Siku sio nyingi tumeweza kuona wimbo wa vijana umetoka Pamoja kwa Umoja.
Ndio.
Nataka tuzungumze kuhusiana na wimbo huu. Wimbo huu hapa kwa vijana wengi kwa Kilimanjaro, Marangu, Chekereni kule wamevutiwa nao sana wimbo huu. Na nikasema lazima nimpate Agnes tuweze kufahamu idea ya wimbo huu ilikujaje na wimbo wa vijana unalenga nini hasa?
Wimbo huu unaitwa Pamoja kwa Umoja na umebeba maono ya wazo la vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Kama unanifuatilia kwenye Facebook na Instagram, basi umekuwa ukisikia sana neno pamoja. Popote kijana ulipo, usisimame peke yako, tusimame pamoja. Na mbiu ya wazo hili, ili wazo lilianza mwaka jana, niliandika tu kwa Facebook, vijana wote wanafahamu, kila kitu kiko wazi. Nimekuwa nikiposti, nikiupdate imefikia wapi. Na hili wazo, namshukuru Mungu sana kwa mchango wa vijana waliorespondi kwa hili wazo tangu mwaka jana mwezi wa 8. Mwezi wa 8 mwaka huu tumeweza kuandikisha shirika linaloitwa Agri-Connect Tanzania. Na kama unaweza ukaniona nimevaa t-shirt ambayo ina logo ya Ndio.
Na ina bendera mbili.
Na kwa hiyo ili nikapata maono, nikawaza nini cha kutuunganisha sisi vijana. Na maono yangu ni kukutana na vijana wote Tanzania. Wazo hili kijana kuweza kujitambua, kujiwezesha, kujua na maanisha nini, itawafikisha kwenye hatua ambayo kijana anaweza akasimama akajitegemea na akafurahia maisha yake na akafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo vijana wote Tanzania wakiwa hivyo itakuwaje? Maisha yatakuwa mazuri sana.
Itapendeza sana.
Kwa hiyo ndio maono yangu. Na katika maono hayo nikaona tupitie njia gani? Kwanza mbiu yetu tupendane, tusimame pamoja, na mmoja akisimama amshike mwingine. Na pia kila mmoja ana, mimi naamini kabisa kwamba kila mtu kijana au yeyote ana kitu Mungu amempa cha kumshirikisha mwingine. Ndio maana kwenye wimbo utasikia hakuna mwenye nacho sana cha kuweza kutoa, kama ambavyo hakuna asiye nacho cha kuweza kutoa. Kwa kila mtu ana kitu cha kutoa. Kwa wimbo ule ukiusikiliza mwanzo mpaka mwisho utapata picha halisi ya maono ya wazo la vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Na utapata kujua, kupata ile picha kamili ya nini Agri-Connect Tanzania inalenga kufanya. Ndio tunajiseti vizuri, kazi imekwisha anza. Kwa hiyo tutakutana na vijana, tutaendelea kujua, kupata shuhuda za vijana wanavyopambana. Na wale ambao wameshaanza kitu, Agri-Connect Tanzania itaendelea kuwasapoti kwa mikopo midogo midogo kuboresha kile walichoanza. Kwa hiyo ni changamoto kwa vijana kwamba wewe umeanza nini, nini unaweza kufanya, nini unataka kufanya. Jiunge na Agri-Connect Tanzania. Nasikiliza wimbo huu, unakupa picha ya kile kitu tunafanya. Ni maono ya ndani, ni wazo la ndani, ni mbiu ya wazo hili. Na ndio huu wimbo nikauimba. Na wimbo huu utakuwa unaimbwa na vijana. Utaona tuliimba, ile ilikuwa ni mwanzo. Tutauimba na vijana kila tukikutana kwenye kikundi cha vijana, vijana pamoja wataimba. Kwa sababu ndicho kinatakiwa kiwakae, kupendana, kusimama pamoja, kushirikiana, kusaidiana, ndicho kitu kinatakiwa kiwakae vijana kwenye damu mpaka kwenye mishipa yao, nafsi zao kikae, wakiishi. Tusimame kwa pamoja, hakika yapo mambo mengi tutayashinda.
Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Mtu asitafute faida yake mwenyewe, Faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote.
Popote tulipo ndugu, tusimame kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Kwa pamoja tutashinda. Popote tulipo ndugu, tusimame kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Kwa pamoja tutashinda.
Hakuna mwenye kingi cha kutosheleza kutoa, wala asiye nacho asiyeweza kutoa. Tushikane mikono, yeyote asibaki nyuma. Hakuna mwenye kingi cha kutosheleza kutoa, wala asiye nacho asiyeweza kutoa. Tushikane mikono, yeyote asibaki nyuma.
Shida ya mmoja wetu ni shida yetu pamoja. Mafanikio ni yetu sote, kwa pamoja tutashinda. Shida ya mmoja wetu ni shida yetu pamoja. Mafanikio ni yetu sote,